Mwake mwediwe. Mwake mwediwe. Turakomeye. Turakomeye. Jewe ndakomeye nkibuye. Rasmi ninafurahi kurudi nyumbani.
Sana kuwaona ndugu zangu, majirani, wanakijiji wenzangu. Nafurahi kuwaona na wajukuu hapa wanapendeza. Hawajafika umri wa kuanza shule. Wanasoma wengine? Wametoka saa ngapi? Basi kwanza nawashukuru sana kwa kuja kunipokea nyumbani, najisikia vizuri. Mungu awabariki sana. Nimetoka Dodoma asubuhi na magari, na miguu yenyewe bado imechoka choka bila kuinyoosha kidogo. Lakini niliona siwezi kukaa ndani bila kuwasalimu. Nimekuja kwa ziara fupi ya kikazi. Tuna kazi ya kufungua tawi la benki ya NMB pale wilayani Buhigwe. Si mnajua tulikuwa hatuna benki. Ndio. Nafikiri ni jambo kubwa kwa wilaya yetu kupata tawi la benki, ili sasa tuache kuweka hela Kubusegwe. Ndio. Au Mabusana. Kwa hiyo hiyo ni moja ambayo tutafanya, nadhani tutafanya hiyo kazi kesho. Lakini tuna kazi pia, kuna watu wamekubali kutusaidia. Nakumbuka shule ile ambayo inajengwa pale kwa ajili ya wasichana wetu ya kidato cha 5 na 6. Na kila mara huwa nawaambia nisiponipelekea wajukuu zangu shuleni sina amani. 6. Na kila mara huwa nawaambia nisiponipelekea wajukuu zangu shuleni sina amani, si ndio? Ndio. Kwa hiyo kuna watu wamekubali kutusaidia madawati mengi kidogo. Sasa tunatamani ile shule ianze mapema ili wasichana wetu waweze kusoma vizuri. Ndio? Ndio. Tutapokea madawati nadhani karibu 450.
Gamba gamba.
Basi tutawashukuru rasmi hawa ambao wametuzawadia, ninyi na mimi. Lakini pia kuna binti mmoja, nafikiri yule binti ni Mmasai. Yupo?
Ameenda hospitalini kule Doris Mollel.
Ndio, Doris Mollel. Yule binti ana moyo wa kusaidia kweli. Anajua kuna baadhi ya watoto wetu wanazaliwa kabla ya wakati na wengi wanapoteza maisha. Kumbe huyu binti yeye huwa anatumia jitihada zake binafsi kuomba kwa marafiki na uwezo wake mwenyewe, ananunua vifaa vya kusaidia watoto waliozaliwa kabla ya wakati, huwa wanaitwa watoto njiti. Kwa hiyo na yeye ameleta vifaa. Kwa tuliona ni vema watu wenye roho njema ya kusaidia binadamu wenzao, basi na mimi kama kiongozi nije nishiriki katika kupokea vifaa hivyo kwa ajili ya hospitali yetu ya wilaya ya Buhigwe. Lakini pia kuna marafiki zetu wengine wametusaidia, walio wakubwa kidogo wanajua nilisoma Muyama, si ndio? Ndio. Darasa la 5 mpaka la 7. Na kila nikipita naona yale madarasa yamechoka. Kumbe kuna taasisi ambazo zimetusaidia kukarabati yale madarasa. Kwa hiyo nao watakuja kukabidhi rasmi baada ya kuyakarabati. Lakini pia kuna ndugu yetu mmoja anazaliwa hapa Mganza, Anafanya biashara Dar es Salaam, nadhani wengi mnamsikia au mnamfahamu kama Dubai. Yule kijana amejenga hoteli kubwa pale Kasulu, na kwa hiyo tutaifungua. Nimekuja pia niweze kufungua ile hoteli yake pale Kasulu, ambayo ni jambo kubwa kuwakumbusha wote ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kurudi kuwekeza kwao. Kwa hiyo huyu naye pamoja na wengine tutumie nafasi ile kuhamasisha wananchi wa Buhigwe ambao wamejaliwa waje wawekeze kwao. Kwa hiyo tuliona ni vema pia kwa huyu kijana wetu ambaye anafanya biashara ameamua kujenga hoteli nzuri kabisa, hata wageni hatutaogopa kusema tuwapeleke kwetu, wanaweza kalala mahali pazuri. Lakini mwisho, kama kawaida, nikija lazima nipite pite kidogo nione. Nimeamua kuja kwa barabara kwa makusudi ili nione ile barabara yetu kubwa kutoka Tabora kuja Kigoma, maendeleo ya ujenzi wake ikoje. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, nathibitisha ile barabara inaendelea kujengwa vizuri. Waliosafiri hivi karibuni kutoka Tabora sasa unakuja mpaka Malagarasi, hakuna vumbi tena. Saa hizi lami imeshafika Malagarasi. Kwa hiyo kipande kilichobaki ni kinakaribia kilomita 50 kutoka Malagarasi kuja Uvinza, ndio kipande kilichobaki. Kwa hiyo na mkoa wetu sasa, baada ya hicho kipande, maana yake na sisi tutasafiri kama binadamu. Ndio. Tunasafiri na vumbi, ukifika umechakaa hata huonekani. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada za kuhakikisha barabara yetu hii inakamilika na sisi tunaunganika na sehemu nyingine za nchi yetu. Lakini pia niliamua nipite Mnanila, Kigoma Mnanila, ili nione pia ujenzi wa hii barabara yetu ya kutoka Mnanila ipite makao makuu ya wilaya yetu iende Kasulu na kuendelea huko mbele. Lakini kipande cha kuja huku kwetu kinaanzia Kasulu kwenda Mnanila. Kwa hiyo walianza upande huu kwenda hivi, sio kutoka hivi kwenda hivi. Kwa hiyo lakini wanaendelea vizuri na kazi kubwa katika ujenzi wa barabara. Madaraja yana kazi kubwa, yana gharama kubwa. Kwa hiyo nimeona madaraja karibu yote yamekamilika. Wale wanaotoka kipande kile wanaojua mlima Muharuro, ulikuwa ni shughuli, wameuchimba kabisa ule mlima. Kwa hiyo pole pole, baada ya muda si mrefu, mimi naamini kwamba sasa tutaweza kufanya biashara na nchi jirani ya Burundi, lakini tuweze na sisi kupeleka mazao yetu sehemu mbalimbali za Tanzania. Lakini pia japo kwa kilomita hizi chache kutoka Muyama, nilitaka kuona maendeleo ya ujenzi wa barabara ketu kutoka Muyama pita hapa Mwanga, Kabanga ili kaungane na ile ya Kasulu. Nafikiri pia wataweka kipande mpaka kwenye shule pale, baada ya kuwa tumekamilisha ile daraja pale. Na sijui kama niliwaambia siku moja, kuna mzee mmoja alinichokoza akasema wale watoto ikitokea bahati mbaya wakapata ajali, ile gari ikianguka hapo mtoni, watasema watoto wafia nyumbani kwa makamu wa rais. Tunakumbuka daraja letu la miti. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, si ndio? Hata sisi tunapokwenda mashambani tunapita vizuri. Lakini pia nilikuwa nazungumza na viongozi wa mkoa ambao wamekuja kutupokea, na nadhani nitapata walau masaa ya kuona zahanati yetu inaendelea vizuri. Ndio. Na nyumba ya mganga. Ndio.
Haya, nitakwenda nione, sawa eh? Lakini na maendeleo ya huduma nyingine za jamii pia nitapenda nione kwa siku chache, lakini sina siku nyingi sana. Kama mkubwa wangu ataniruhusu, nadhani labda naweza nikakaa mpaka Alhamisi. Pengine naweza nikalazimika Jumaa nikaondoka.